Insha Allah natarajia kwamba sote hapa tumekuja kusali kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo tu pamoja kwenye hilo jamani. Kwa hiyo kila mtu ambaye anasema anaitaka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna vikapu hapo milangoni vipo. Jitahidi ndugu yangu, usilidharau hili agizo. Ikiwa una haraka kwa hichi ambacho kinataka kuzungumzwa, basi kuanzia shilingi 1000 kujia juu, emtoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na kila aina ya balaa kwa siku ya leo. La pili, ndugu zangu, sisi tunatoka maeneo ya Mkanyageni. Kuna watu wanaweza kaa pengine wananiona kwenye mitaa, akauliza mtu, ustadhi unatoka Mkanyageni na tunakuona mitaa hapa. Ni kweli, kwa sababu nina nyumba mbili, moja ikiwepo huko mjini na moja ipo Mkanyageni. Lakini huku Mkanyageni kuna ndugu yetu mmoja katika imani ambaye alikuwa na shamba lake mwenyewe, alikuwa anakata viwanja kwa ajili ya kuuza watu kujenga nyumba. Lakini sasa kuna kiwanja kimoja akasema hichi nakitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima pajengwe msikiti au pajengwe madrasa. Bahati nzuri ndugu zangu katika imani, yule mtu tukakutana naye sisi. Baada ya kukutana naye sisi, nikiwemo mimi na ustadhi Sheikh Saidi hapa ambaye ametuadhinia na baadhi ya vijana ambao hawakuja kwa siku ya leo kutokana na usafiri wetu ni wa maringi mawili. Sasa baada ya kukutana na sisi akatukabidhi lile eneo. Kutukabidhi kwetu sisi, fikra moja kwa moja ikatujia kwamba tujenge madrasa. Na tunaposema madrasa ni kwamba tunataka kujenga chuo ambacho tutakuwa tunawasomesha watu wa maeneo mbalimbali au mataifa mbalimbali, tusemeni inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukawaita mafundi, hatua ya pili kuwaita mafundi, tukaanza sasa kupiga ile tathmini ya jengo lenyewe. Alhamdulillah, wakatupimia ile ramani ambayo tunaitaka ya jengo lenyewe na gharama mzima ya kumalizika mpaka hilo jengo kwa makisio ni shilingi milioni 48 na elfu 50. Mpaka kumalizika kwake hilo jengo ni shilingi milioni 48 na elfu 50. Sasa baada ya hali hii ambayo tumeipata kutoka kwa mafundi wetu, tukaona kwamba sisi wenyewe kama sisi uwezo wa kuijenga hiyo madrasa hatuna, ijapo kwamba tumekusudia kufanya hivyo. Sasa tukasema tutoke sasa kupita mitaani nyumba kwa nyumba ili kuweza kutafuta msaada wa Uislamu. Alhamdulillah, tukaanza kupita nyumba kwa nyumba, wakatoa walizozitoa. Hatua ya kwanza tukaanza kuchimba foundation na tukaisimamisha ile foundation kama ambavyo Allah amekadiria. Lakini baada ya hapo sasa tukaona pesa sasa kusimamisha matofali yenyewe, yani kulinyanyua ile jengo hatuna. Ndipo sasa tukaanza kupita misikitini na tukaenda zetu jumuiya ya maimamu ambayo iko hapa Zanzibar. Jumuiya ya maimamu nafikiri wengi tunaifahamu, wakatupa hichi kibali. Kibali kama ambavyo tunakiona wametupa kwa ajili ya kupita misikitini. Alhamdulillah, tumefanya mizunguruko misikiti ya mjini na vijijini. Kwa hatua ya kwanza tukajaza kama mnavyoliona hili limejaa, kwa sababu kila msikiti tunaokwenda ina maana kinachochangiwa kitahesabiwa, ikisha baada ya hapo kinatiwa, yani inajazwa katika hii karatasi yenyewe, jina la msikiti, jina la imamu na kiasi kilichopatikana. Tukamaliza hii hatua ya kwanza, lakini sasa hizi pesa zote zikijumlisha hapa hazifiki hata milioni 1 na laki 5. Tukarejea tena wakatupa hii karatasi ya pili ambayo tunaiona hapa. Kwa hiyo bado tunaendelea na mchakato wa kuweza kulitekeleza hili jambo. Ndugu zangu, kuna wahisani mbalimbali ambao wametoa sadaka zao kwenye hili jengo, lakini mpaka sasa hivi tumefikia kozi 5 kwa upande wa mabanda, tumefikia kozi 5. Lakini sasa kuna upande ambao wa vyoo na masala mengine ya store na vitu vingine kwa jumla. Kule tumechimba tu misingi, bado hata foundation hatujainyanyua. Kwa hiyo ina maana kule kunyanyua foundation na matofali na huku mpaka kusimama kwa lile jengo lote kuja juu, tunatakiwa au tunataka kupata matofali, tupate matofali 2200. Matofali 2200 tuyapate, na vile vile tupate kokoto, tupate mchanga, tupate saruji na pesa taslim ya mafundi. Kwa hiyo hichi ndicho kilichotuwajibisha cha kuweza kupita misikitini, na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteua, tumekuja hapa kwenu nyie kwa ajili ya kukupeni huu ujumbe. Inshallah nafikiri ujumbe huu umefahamika kwenu, tunaueleza. Lakini tunachokiomba ndugu zangu katika imani, ikiwa kuna mtu anasema ana matofali 200, ikiwa kuna mtu anasema ana matofali 100, 50, 20, basi baada ya mazungumzo haya utatufuata, tutaweza kutoa namba yetu ya simu, tutaweza kuwasiliana na wewe, hayo matofali yatafika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kama una saruji, una mchanga, una kokoto, au hata kama wewe mwenyewe ni fundi unataka kuja kwa nguvu zako kwa ajili ya Allah, basi utachukua namba yetu ya simu.
Na vile vile labda unataka kuja kupaona wakati wote, hata muda huu kama uko tayari wa kuweza kufuatana ukaenda ukapaona, au kama una mtu rafiki yako tuseme, au jirani yako, au yoyote tu anao uwezo wa kujenga vitu kama hivi, au anatoa sadaka kama hizi, basi tunakuomba ndugu yangu katika imani tushirikiane kwenye hili ili tupate radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewe ndugu zangu katika imani kwamba mambo yote duniani hayawezi kuwa pasi na elimu. Ndio ukakuta ya kwamba mitume wote waliopita kuanzia Nabii Adam alayhi salam, Nabii Adam alayhi salam kuumbwa kwake tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo anapotuambia wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaikat faqala anbiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Kuna sababu ya kuweza kusema hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba malaika wakati Allah anawaambia anataka kuumba huyu kiumbe, wakaleta hoja nyingi, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nukaddisu lak. Lakini baada ya kumuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akampa taaluma, na mitume wengine waliofuatilia wakapewa elimu mpaka kufikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alipewa elimu kwa kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Ndugu yangu, nenda utakakokwenda, lakini uelewe lolote utakalolifanya la ibada zinazomhusu Allah pasi na elimu, basi uelewe jambo hilo linakuwa linakwenda patupu. Watu wa dunia wametengeneza dunia yao na wakaweka sekta mbalimbali au taasisi mbalimbali, lakini taasisi hizo wanaajiri watu. Watu hao wanaotakiwa kuajiriwa humo lazima wawe na elimu, wawe na vyeti walivyomalizia masomo maeneo mbalimbali. Sasa ikiwa watu wa dunia wamepiga hatua hiyo, seuze Allah tabaraka wa taala, eti sisi tuswali pasi na elimu kisha Allah katulipe pepo? Hiyo ni mtihani sana. Au kwamba sisi tufunge pasi na elimu kisha Allah katulipe pepo, sisi tuoe pasi na elimu kisha Allah akatulipe pepo, hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hili jambo ni jambo ambalo muhimu sana, ambalo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, mbora wenu mwenye kujifunza Qur'ani na akaifunza. Sasa ndugu yangu katika imani, kwenye hili usidharau. Utakapotoa sadaka yako katika hili, yakanunuliwa tu matofali 10 au matofali 20, watakaoingia mle kwa ajili ya kusoma, na wewe utapata ujira huo. Tu pamoja jamani, eh? Kwa hadithi nyingi tu za mtume wetu Muhammad na aya za Qur'ani, lakini muda hautoshi kwa sababu hata khatibu wetu hapa kayazungumza mambo yaliyokuwa muhimu kweli kweli, ambao kwa hayo tunatakiwa sisi wenyewe binafsi kuweza kuyafanyia kazi. Nilikuwa nachukuliwa na usingizi, lakini aya ambayo alisoma hapa nafikiri itakuwa ndo aya ya mwisho iliyokuja kuharamisha ulevi moja kwa moja. Ndio ikamalizia fahal antum muntahun, mmekoma nyie, wanaulizwa watu hivyo. Aya ya mwanzo inapatikana katika Suratul Baqara, wayasalunaka anil khamri wal maisir. Lakini aya ya pili iko katika Suratul Nisa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la taqrabu salat wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Hiyo ni aya ya pili. Yako makosa wameyafanya hapa, ndo Allah akawakataza hivyo. Baadhi ya maulama wanasema la taqrabu sala wa antum sukara, msikurubie sala na mkiwa walevi. Maana wengine wanasema hata kama kule mtu anaswali hana elimu asiende kuswali. Lakini kiufupi ni kwamba mabwana walilewa hapa, wakaenda kwenye sala, yakatokea yaliyotokea. Allah tabaraka wa taala akawakataza. Aya ya mwisho ndo hii aliyosoma imamu wetu hapa, na ikamalizia fahal antum muntahu, mshakoma nyie. Ndo kama imamu alivyotuambia khatibu wetu kwamba watu wakamwaga ile mitungi, wakamwaga madoo, wakamwaga mapipa ya ulevi waliokuwa nayo, na watu wakakoma na ulevi. Lakini cha ajabu kwamba leo imekuwa ulevi unahalalishwa na ulevi leo imekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hii mada iliyozungumzwa ni mada kubwa sana na ni muhimu tutoke kwenda kuifanyia kazi. Nafikiri kwa yote haya tumefahamiana ndugu zangu katika imani. Tunahitaji sadaka zenu kwa ajili ya kuijenga madrasa. Watakaoingia kama nilivyokushasema humo kusoma, na wewe utapata ujira inshallah. Kila ambaye anasema ana sadaka yake anajua Allah mfukoni una shilingi ngapi. Mimi sisemi kwamba mwenye 10,000 alete, mwenye 20,000 alete. Wewe mwenyewe unajua umeleta shilingi ngapi, umekuja na shilingi ngapi. Kwa hiyo kila ambaye anacho sadaka yake basi inshallah atoe kwa ajili ya Allah baada ya dua hapa, ili kuweza kufanikisha hili lengo, na ujue kwamba nawe hutopoteza. Idha mata ibn Adam, akifa mwanadamu, inkata amaluhu illa min thalath, hukatika mali zake zote isipokuwa mambo matatu. Sadaqatu jaria, ndio hiyo ya kujenga misikiti, kujenga madrasa, hata kuchimba visima. Mathalan tuseme vile vile kutoka Taveta mpaka kuja huku, au kutoka hapo wa Mabata mpaka kuja huku, barabara hii inatope na ni mbovu, ikinyesha mvua haipiti gari au haipiti watu. Wewe ukawa una pesa ukasema wacha nishirikiane na hawa watu wa masuala ya ujenzi wa barabara, ukatafuta fusu, ukatafuta na lami, ukaitengeneza hii barabara, wakawa watu wanapita. Hapana shaka kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad, Watu wakipita hapo kwa barabara iliyokuwa nzuri na vyombo vyao au kwa miguu, na wewe unapata ujira. Ndio maana idha mata ibn adam nkata amaluhu illa min thalatha, sadaqati jariya au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa, ndio hii ya Qur'an, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye yuamuombea baada ya kuondoka kwake. Na mtoto mwema haimaanishi kwamba mpaka umzae wewe mwenyewe. Hii peke yake kutoa sadaka yako ikajengwa madrasa wakaingia mle watu, basi uhakikishe na yeye huyu dua zake utazipata wakati anapoombea waumini wote kwa jumla. Imefahamika hiyo jamani? Tutoeni sadaka zetu kabla ya mauti ya kufikia, kwa sababu Allah anasema wa anfiku mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toweni kwa kile tulichokupeni kabla hajafikiwa mmoja wenu na mauti. Fayaqula rabbi, wakati wa kufikwa na mauti akasema bwana wangu, laula akhartani ila ajalin karib, lau kama utaniacha mpaka muda mdogo, fa asaddaka wa akun minas salihin, nitatoa sadaka na nitakuwa miongoni mwa watu wema. Allah anasema wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kwa aya hii na nyingineyo, mtu akifa ana hakiba ya pesa ndani ya nyumba au kwenye akaunti, basi huyo kuna hatari ya kwenda zake motoni. Aya nyingine inayosema hivyo ni hii, kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawapata wote wenye kuvunja heshima za wenzi wao. Maana ukimsengenya mtu tayari unamvunjia heshima yake. Alladhi jamaa malan wa addada, tena sifa yake nyingine hukushanya mali na kuzihesabu tu. Kwenye akaunti yangu kuna milioni 3, kwenye akaunti yangu kuna 200,000, kwenye akaunti yangu, kwenye kibubu changu kuna shilingi fulani. Alladhi jamaa malan wa addada, yani kazi anazihesabu tu, anazikushanya tu, wala hazitoi kwenye mambo ya khairat. Kisha Allah akasema ayahsabu anna malahu akhlada, yani anadhani kwamba mali yake itambakisha milele tu, yeye kwamba akiwa na pesa wakati wa maradhi fulani ya maambukizo wamepigwa karantini kwamba wasitoke, yeye ndo kununua vitu anatia ndani ya nyumba yake, au mvua masika imekuwa kubwa, basi yeye anaona, au maradhi yakimfika atapelekwa sehemu nyingine kwa sababu pesa anayo. Wengine kwa pesa zao ndo hujipa matumaini kama hayo. Kwa hiyo Allah anasema ayahsabu anna malahu akhlada, kalla, sio hivyo, na akome na haya matamanio aliyokuwa nayo. La yumbadhanna fil hutama, Allah anasema huyu tutamtia kwenye moto wa hutama. Subhanallah, huyu ni mtu ambaye anakufa akiwa ana hakiba ya mapesa yamebaki kwenye akaunti yake, kuna hatari ya kwenda zake motoni. Maswahaba ndo wakenda kwa Allah, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, wayasaluna kama dha yunfikuna kulila afwa, waambie kilichobaki, kile kilichozidi kwenye matumizi, hicho ndo tunachotaka tutoe. Lakini sisi sasa hivi tuna hakiba, tuna akaunti, tuna nini, tuna nini, tuna nini. Matokeo yake mtu anakufa anaacha mapesa mingi. Ndugu zangu, tukimbilie kwenye mambo ya khairat. Kuna mayatima wanapata tabu, kuna maskini wanapata tabu, kuna wagonjwa mahospitalini wanakufa. Vile vile kuna mambo mengi yanashindwa kwenda huku, watu wamechukua mapesa wameyaweka tu. Tutoeni kwa ajili ya Allah, na inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa ujira wetu hapa duniani na huko kiamani tunakokwenda. Nafikiri imefahamika kwenye hilo. Inshallah baada ya dua kila mwenye sadaka yake atatoa. Namba ya simu nimeambiwa nitoe namba ya simu. Namba ya simu kwa mwenye kutaka mawasiliano, ima kuja kukuona au kutoa sadaka yake, ni 06 Airtel 0688 38 55 89. Narejea tena 0688 38 55 89. Jamani, tuwe pamoja, tusaidiane kwenye hii. Hii ni kazi haya, hii ni kazi ngumu sana. Kwa jina ninaitwa Abdallah Haji Adibu. Kwa jina ninaitwa Abdallah Haji Adibu. Hii kazi ya kupita misikitini ni ngumu sana, inahitaji moyo. Maana kwanza mimi mwenyewe mnavyoniona nishakuwa maarufu Unguja hii. Kila ninapopita ustadhi, wakiniona tu watu, uliwahi kuja siku moja msikitini kuomba sadaka eh? Ujue kwamba si kazi ya kitoto. Na kesho ukiangalia hii kazi yenyewe ndo imejaa maafa sasa hivi. Kila watu wakipita pahala na ndo hao wizi. Sisi tuko pamoja eh? Ndo hao matapeli, kwa sababu kuna baadhi yetu ndo wameharibu hii kazi. Ndio Allah akayanukuu maneno majini akatia mle kwenye Qur'ani, wa inna minna salihuna wa minna duna dhalika, katika sisi wako wema, sisi ambao tunafanya hizi harakati na wasiofanya harakati, lakini jumla sasa sisi Waislamu wamo waliokuwa wema na waliokuwa kinyume na hivyo. Kunna taraiqa qidada, tumekuwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo msimainishe kwamba kila wanaopita misikitini wote ni waovu. Tunarejea tena kusema, unataka kutoa sadaka yako, huamini, unaona kama italiwa, pamoja na ushahidi tuliokuwa nao, basi ndugu yangu, chukua hii namba ya simu, njoo utoe sadaka yako. Mpaka jana kuna mtu kaja ana laki yake moja akanunua matofali pale pale akayapeleka. Tu pamoja. Sasa ikiwa na wewe una wasiwasi, basi inshallah tufuate, njoo. Umenifahamu mpaka hapo? Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na atuondoshee kila lenye shari nasi, na iwe sababu kwa hizi sadaka tutakazozitoa, Allah awajalie kwa sadaka hizi tunazozitoa, awajalie wenetu Wafahamu kwenye masomo yao ya skuli na madrasa, wapasi kwenye mitihani yao. Lakini vile vile Allah ajalie kwenye vipato vyetu atuingizie baraka, na iwe ndio sababu ya Allah kutuepusha na maradhi ya maambukizo ya kiemu hayo ya korona na mengineyo kwa jumla, na iwe sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutufungulia milango yake ya pepo ili kuingia pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nimemalizia. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhafu bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana ya ilahal awwalin wal akhirin. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alha al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا الكورونا، اللهم اصرف عنا الكورونا والطاعون برحمتك يا أرحم الراحمين. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Inshallah kila mwenye sadaka yake ataitanguliza hapa mbele, lakini nafikiri imamu